Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji wa Bambara TV. Mimi naitwa Ibrahim Ramadhan na hii ni Bambara TV. Tayari tumeshawasili katika mkoa wa Rugombo. Kama mnavyoona nyuma yangu kuna Masjid Mubarakati. Hapo nyuma atahutubu ni Ustadh Issa Nshimirimana. Njoo nami ili kuwaidhika na mawaidha ya siku ya leo. Karibu.
الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الفرد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا، وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. اتقوا الله واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Watukufu wa Islam, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad, awalan nausia nafsi yangu, kadhalika nawe vile vile nausia nafsi yako. Daima siku zote tumwokope, tumche na tumtii Allah jalla fi ula, na daima siku zote tuwe mstari wa mbele kuyafuata mafundisho ya mtume wa Mungu. Natambua ya kuwa hakika waliofuzu wakafaulu ni wale waliomwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha. Naelewa ya kuwa hakika ya pepo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa ajili ya wamchao, na ikiwa mwana wa Adamu atakuwa hayuko tayari kujivika vazi la uchamungu, hubadilika na kuonekana kuwa yuko uchi, hata kama mwenyewe atajiona amevaa mavazi. Inna mawdhu'a khutbatina alyawma, hakika maudhuu ya khutba yetu ya siku ya leo, biidhni almaula sawfa naishu au sanatahaddathu ma'a mawdhu' unwanuha yaqulu fadlu ta'limi alqur'ani wa qira'atihi. Akituwezesha Allah Katika dakika chache hizi ambazo tunazo, tutaishi na maudhuu ambayo unwani yake inasema fadhila za kujifundisha Qur'ani na kuisoma. Na kwa nini tumechagua maudhuu hii tukaileta mbele yenu katika ukumbusho wa khutba yetu siku ya leo? Lianna ziyaratana hadhihi jina min Bujumbura ila baladikum hadha liajli alqur'ani alkarimi, kwa sababu ziara yetu hii tumetoka Bujumbura mpaka katika mji wenu huyu, kilichotufanya kukanyaga katika ardhi yenu hii si vinginevyo wa ila ni kwa ajili ya Qur'ani tukufu. Hivyo tukaonelea jambo la kwanza, kalima ya kwanza ya kuzungumza na Waislamu wa mji huyu ni tuzungumze juu ya kitabu chake Allah, tuongelee juu ya Qur'ani tukufu takatifu. Ndugu yangu Muislamu, hakika tuna kitabu na tuna haki ya kujifakharisha na kujigamba kutokamana na hilo. Qur'ani ndio mwongozo wa maisha yetu. Qur'ani ndiyo desturi yetu. Qur'ani ndiyo katiba ya kila Muislamu duniani. Qur'ani ni kitabu cha ajabu. Qur'ani ni kitabu cha pekee. Qur'ani ni kitabu cha aina yake. Ni kitabu ambacho wameshindwa kuleta mfano wake na hawawezi kuleta mfano wake mpaka siku ya Kiyama, hawatoweza hilo. Al-Isra, Mola wetu alitueleza wazi wazi akasema alipomwambia Bwana Mtume Muhammad, qul la in ijtama'at al-insu wal-jinnu ala an yatu bimithli hadha al-Qur'an la yatuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Sema Muhammad, hata wakikusanyika majini, wanadamu na majini wakakaa kikao chao ni ili waweze kuleta mfano wa hii Qur'ani. Allah anakataka tukatwa, anasema hawawezi kuleta mfano wake hata kama watasaidizana wao kwa wao. Ikhwani, Qur'ani ni kitabu cha pekee kweli kweli. Mwenyezi Mungu ameeleza katika Suratul Kahfi kukueleza kwamba kitabu tulicho nacho ni kitabu cha aina yake. Akaeleza akasema, qul law kana fil bahri midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Asema Allah, sema Muhammad, lau hii bahari munaiona ingelikuwa ndiyo wino wa kuandikia maneno ya Mola wangu, bahari ndo ingelikuwa ni wino wa kuandikia Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema basi bahari ingelikauka kabla maneno ya Allah hayajamalizika kuandikwa. Na si bahari moja tu, Allah anasema hata kama tungeleta bahari mfano wake, tukajumlisha bahari na bahari na bahari, bahari hizo zingelikauka kabla ya maneno yake Allah hayajamalizika. Katika Suratu Luqman ilikuja mfano, aya mfano wa hiyo, akaeleza Mwenyezi Mungu akasema, walau annama fil ardi min shajaratin aqlam wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatu Allah. Na lau miti munaiona ndo ingelikuwa ni kalamu, na bahari tena si bahari moja, bahari saba ndio zingelikuwa ni wino wa kuandikia maneno yake Allah. Kalamu za zamani zina tofauti na kalamu zetu za sasa. Zamani kalamu ilikuwa ni mti wanachonga, kisha na wino unakaa pembeni, anachovya kwenye wino ule kisha anaandika. Sasa Allah anasema kalamu ingelikuwa ni miti na wino ingelikuwa ni mabahari, tena bahari saba. Allah mwenyewe anajeleza, anasema ya kuwa miti ingelikwisha Na mabahari yangelikauka kabla maneno yake Allah jalla fi ula hayajamalizika kuandikwa. Ni kitabu cha ajabu na cha aina yake kweli kweli. Al-Hashr alisema law anzalna hadha al-Quran, law anzalna hadha al-Quran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Lau hii Qur'ani tungeliishusha kwenye mlima, Allah anasema ungeliona mlima kwa uzito wa maneno yake Allah, haungestahamili, haungevumilia, ungeliona jinsi ungelivyosagika sagika na kupukuchika, na hilo ni kutokamana na hofu ya kumwogopa Allah. Watilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun, na huyo ni mfano tunaowapigia watu huenda wakatafakari na wakafikiri. Ikhwani, hiyo ndio Qur'ani ambayo tunayo sisi. Ni kitabu ambacho fihi naba'un min qablina, ndani yake muna habari zilizopita za watu wa kabla yetu, wama ba'dana, na ndani ya hiyo Qur'ani utakuta habari za baadaye zitakazokuja, wa hukmu ma baina aidina, na ndani ya Qur'ani kuna habari au kuna hukmu ya yale yaliyokuwa baina yetu sisi. Qur'ani hiyo ndugu zanguni ni kitabu cha aina yake na ni kitabu cha pekee kweli kweli. Pamoja na kukueleza hilo, pamoja na kukueleza hiyo umuhimu wa hiyo Qur'ani, je, sisi tuliopewa hiyo Qur'ani, sisi umma wa Muhammad tuliopewa hii Qur'ani, tunaithamini, tunajihitamu nayo, tunajituma kweli kweli kupitia hicho kitabu ambacho tunajigamba na kujifakharisha kwacho? Ikhwani, tathmini inaonyesha ya kuwa kwa hakika Waislamu wa karne ya 21 hatujihitamu na kuithamini kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Madai yamekuwa kwenye midomo yetu na wala si katika matendo yetu. Tunasema kwamba tunaipenda Qur'ani, lakini matendo yetu yanaonyesha udhalilifu juu yake, tunavyoidhalilisha na tusivyoithamini na tunavyoiweka nyuma ya migongo yetu. Na hilo hata Bwana Mtume Muhammad atapeleka mafaili kwa Allah. Alieleza Mwenyezi Mungu katika Suratul Furqan, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Mtume atasema, e Mola, hakika watu wangu wameifanya hii Qur'ani ni yenye kuhamwa, hawaithamanishi kweli kweli. Na ni kweli hatuithamanishi hii Qur'ani, ndugu zanguni. Ukitaka kujua kuwa sisi hatuithamanishi Qur'ani, isal nafsak, jiulize mwenyewe. Katika mji wetu huyu wa Rugombo tuna madarisi mangapi ya kuhifadhisha watoto Qur'ani? Tuna shule ngapi za kuwasomesha watoto Qur'ani? Licha ya hilo, wewe una watoto wangapi nyumbani kwako? Utakuta una watoto wa 7 wanaosoma kitabu chake Allah wangapi? Maalasafi shadidi, utakuta hata mmoja hakuna anayesoma kitabu chake Allah. Njoo upande wa pili, wangapi wanasoma ilmu ya sekula? Kuanzia mtoto wa kwanza na aliyezaliwa jana usiku, una nia kwamba akifikisha umri wa miaka 7 lazima atakwenda shule. Wangapi watu wazima tunajituma kusoma kitabu chake Allah? Tumetosheka na kile kile kiwango tulichokuwa nacho. Hana chochote katika Qur'ani zaidi ya Suratul Asri na Suratul Nasri, na wala hana hitaji hitamu na kuweka nguvu ya kuongeza zaidi ya hizo sura zake, hakuna hilo. Lakini njoo upande mwingine, utamkuta huyo huyo pamoja na mvi zake kichwani na ngozi yake kukunjamana, lakini haishi kwenda na maboksi mikononi na kuwatafuta mateachers mbalimbali kwenye maklabu mbalimbali waweze kumfundisha Kiingereza. Tena nakwambia, ili ni kwenda majuu nipate kuzungumza nao vizuri.
Majuu anakusudia wapi? Ulaya. Ili akienda Ulaya apate kuongea nao vizuri. Majuu ni fil firdausi al-a'la, bwana mkubwa. Peponi ndo majuu na si vinginevyo. Lakini Kiingereza anajihitamu na anakisoma kweli kweli, lakini hana muda wa kusoma kitabu chake Allah. Bwana Mtume Muhammad alitangaza wazi wazi kwa kinywa chake kipana tena tahara, akasema iqra'ul Qur'ana, isomeni Qur'ani, fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashabi, kwa sababu hiyo Qur'ani munaiona itakuja siku ya Kiyama kuwa muombezi wa wale wenye kuisoma, wale ambao wamejinyima kweli kweli, wakajidhili kabisa kabisa, wakatenga muda, wakapiga goti chini ya mwalimu kwa ajili ya kukisoma kitabu chake Allah. Anasema Bwana Mtume Muhammad, Qur'ani itakuwa mtetezi, na si mtetezi kwa kila mtu, bali itakuwa mtetezi kwa yule aliyejipa bidii ya kuisoma hiyo Qur'ani. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume anasema itakuja suratu Al-Baqara na Ali Imran, zitakuja kuwaombea wale ambao walikuwa wakiisoma. Hiyo ndo hali halisi tuliyokuwa nayo. Na hata watoto zetu, nimesema tuulizane, wangapi tunao wenetu wanaosoma kitabu chake Allah. Tusome Qur'ani ikhwani, na tuonyeshe watoto zetu muhimu wa kuisoma Qur'ani. Na wala mtu asisemi ya kuwa umri umeniacha sasa hivi sina nguvu ya kuisoma hiyo Qur'ani. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad walisoma chini ya Bwana Mtume, wengine ni watu wazima. Bwana Mtume anapewa utume na miaka 40 katika umri wake. Wakati huyo Abu Bakr na miaka 37 na nusu, Umar na miaka 35, na kuna wengine walikuwa wakubwa zaidi kiumri zaidi ya Bwana Mtume Muhammad, wakina Abu Quhafa, lakini walikaa chini ya Bwana Mtume na umri wao huyo, walisoma mbele ya Bwana Mtume Muhammad. Sasa leo ilmu yote tunaitoa kwao. Leo wao ndo walimu zetu wanatusomesha sisi. Kwa ilmu haitazami umri, bali ilmu inataka juhudi na kujituma kwelikweli. Tazama katika vijana unawaona, mashallah, wamejitahidi katika mji wetu huyu. Mwambie kila baada al-maghrib, njoo unisomeshe angalau aya mbili mbili, tatu tatu. Ukifanya hilo kwa mwaka mzima, utaona pale ulipokuwa jana sio ambapo utakapokuwa leo. Bwana Mtume alitueleza tusome Qur'ani, lakini hatuitamu kweli kweli. Mpaka hao watoto wanaosoma mashallah Qur'ani, wale wazazi ambao Mwenyezi Mungu amewapa hidayah wakawasukuma watoto zao kwenye madaris kwa ajili ya kukisoma kitabu chake Allah, hata na wao ukiwatazama, mtoto ameonyeshwa sekula kwamba ndio ina umuhimu zaidi kuliko Qur'ani. Hata yale maandalizi ya mtoto anavyoandaliwa asubuhi, anavyoamka, anavyoamshwa kwanza mapema na kupewa chai, nguo uniform ya masomo imepigwa na pasi, kisha anasindikizwa mwingine mpaka shuleni, na akifika jioni anaulizwa alichofundishwa na mwalimu. Lakini njoo upande wa dini, mwanafunzi anaamka muda unaotaka yeye, darasani wanaingia shuleni wanaingia saa 1, yeye anaamka zake saa 2. Ile nguo yake sasa ilivyojaa ile supusupu, tafikiri ramani ya ulimwengu, mpaka ile juzuu yake amewekea kwenye boksi ya mikate, ndo anaagizwa, anaambiwa wende madrasa. Hali hiyo. Kisha huku tunadai kwamba tunaipenda Qur'ani, tunampenda Mwenyezi Mungu. Kwa hali kama hii, madai yamekaa mdomoni bila kuwa na matendo. Mpaka hao walimu wa madrasa, hakuna watu wameonekana kwamba ni wadharauliwa kama hawa walimu wanaowasomesha watoto zetu maneno yake Allah. Mpaka niliwahi kumsikia mmoja anamwambia mwalimu wa madrasa kwamba akatafute kazi, kana kwamba kile analolifanya yeye halimshughulishi.
Katafute kazi. Lakini mwalimu wa sekula miaka 20 anafundisha, hata siku moja hajaambiwa katafute kazi. Na nikufahamisheni ya kuwa hakuna watu wenye kazi ya muhimu ulimwenguni kama hawa walimu wanaosomesha kitabu chake Allah jalla fi ula. Bwana Mtume alieleza akasema katika hadithi ambayo ipo katika kitabu cha Imam al-Bukhari, hadithi ya Uthman ibn Affan, Mtume akasema khairukum khairukum li ahli, kwa akasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyesoma Qur'ani na akaisomesha. Bwana Mtume Muhammad anasema huyo ni mbora kweli kweli, aliyesoma Qur'ani kisha akajipa bidii ya kuisomesha na yeye. Bali katika hadithi nyingine Mtume akasema man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi ddin, yoyote ambaye Allah atamtakia kheri humpa fahamu katika dini. Yeyote Mwenyezi Mungu atamtakia kheri hampi mali kama unavyodhani, bali Mwenyezi Mungu anampa fahamu katika dini. Mpaka posa majumbani, akija mwalimu wa dini kutaka posa, kitu cha kwanza anaanza kuulizwa kazi yake. Wengine wamewacholea mpaka ramani hawa walimu wa dini kwamba yoyote mwenye kusoma dini ana maisha mabovu. Ndio maana mwingine atakwambia tazama future yako, kwani mustakbali wako nini? Yaani tazama future yako, ukikalia wewe kukaa tu na Qurani na Qurani utaishi vipi? Ahum yaksimuna rahmata rabbik, wao ndo wanagawa rahma ya Mola wako. Nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, Allah anasema yeye ndo anagawa maisha ya dunia. Na kuna jambo lingine ambalo sisi huwa tunajiconfuse kweli kweli, hunaka farqun baina alilmi wal aish, kuna tofauti kubwa baina ya elimu na maisha. Maisha ni kitu na ilmu ni kitu kingine. Hatusomi kwa sababu tuwe na maisha mazuri, kalla, bali tunasoma kwa sababu ni amri yake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, litazameni hilo. Mtu anaona akisomesha mtoto wake Qur'ani, na sijasema hivyo watu wakani tafsiri ya kwamba na wakataza watoto wasisome sekula. Hapana, ilmu yoyote ambayo ina manfaa kwa mwanadamu, maadamu ilmu hiyo haijafundisha shirki, basi ilmu hiyo isome kwa sababu ina natija kwetu sisi. Lakini fa'lam annahu la ilaha illa Allah, elimu ya kwanza ni elimu itakayokujuza Allah jalla fi ula. Watu tunaona akisoma atakuwa nani? Hatakuwa rais wa nchi, hatakuwa waziri, hatakuwa mbunge, hatakuwa hata mkuu wa mkoa au wa wilaya. Maskini ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati wa hum fil akhirati hum ghafilun. Wao wameona tu maisha, uwinje wa maisha ya dunia, na akhira kabisa wameghafilika, hawapo kwelikweli. Hata akija mwalimu kutaka posa anaulizwa kazi yake nini? Kazi kwanza ndio jambo wanauliza. Mwalimu wa madrasa ataambiwa mtoto bado anasoma. Kwa kuwa ni mwalimu wa madrasa, mtoto bado anasoma. Lakini wakija wale wenye kuvaa mikufu, kuvaa macheni kama mbwa, ametoga sikio na kusuka manywele kama mwanamke na kushusha maguo yake mpaka chini ya maikalio kana kwamba hana mkanda wa kuvalia, maadamu tu anamiliki majumba na magari, wakati mwingine anaruka kwenda China na Dubai anarudi. Huyu akija kutaka posa haulizwi. Na utamsikia mama anasema, kwani masomo yana mwisho? Atasomea mbele huko, kwa sababu ni huyo masomo yana mwisho. Lakini kwa sababu ni mwalimu wa dini, mtoto bado anasoma. Hali ndio kama hii. Hafu huko tunajifahariza kwamba tunaipenda Qur'ani kwa mfumo kama huyu. Ikhwani, tuna kitabu lakini tunatakikana tukifanyie kazi hichi kitabu tulicho nacho. Nimenarudi tena kusisitiza, usisemi umri wako bado haujakuruhusu.
Bwana Mtume Muhammad, sikia zawadi nakupa wewe babu unaonisikiliza na wewe baba yangu unaonisikiliza. Ipokee zawadi hii kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Alieleza Bwana Mtume akasema, alladhi yaqra'u alqur'ana wa huwa mahirun bihi ma'a safarati alkirami albarara, yule ambaye atakayesoma Qur'ani na ni hodari kwelikweli katika kisomo, anasoma kwa sauti nzuri, tena kwa tajwidi na ahkam, kwa qira'atul mawjuda, Qur'ani anaisoma kwa kama vile alivyomshukia Bwana Mtume Muhammad. Mtume anasema huyu atakuwa na malaika watukufu huko mbinguni. Wa kwanza huyo, walladhi yaqra'u alqur'ana, na yule ambaye anaisoma Qur'ani, wayata'ataa fihi, lakini inampa shida, anajigonga gonga, anakosea kosea wakati mwingine hapatii, ulimi wake haunyooki, sehemu ya kafu anasema kafu, lakini haachi, bado anapambana kwa mwalimu. Tena Mtume akasema wa huwa alaihi shaqun, na bado na uzito juu yake, lakini haacha, anapambana kusoma. Bwana Mtume anasema lahu ajran, mtu kama huyu ana ujira wa aina mbili, ana ujira mara pili. Kwanza ana ujira wa kusoma kitabu chake Allah, kisha na ujira wa kufanya bidii na kujituma katika kusoma kitabu chake Allah. Ndugu zanguni, tujipe umuhimu wa kukisoma kitabu cha Allah. Wako wengi masikini, hana chochote anachokijua, na huu ni msiba, wa hadhihi musibatun adhima, na huu ni msiba uliokuwa mkubwa. Sikiliza Bwana Mtume alieleza vipi: inna alladhi laysa fi jawfihi, inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran. Bwana Mtume asema yoyote ambaye hana chochote katika Qur'ani, kichwa chake hakina chochote katika Qur'ani, Mtume anasema kalbaiti alkharib, ni kama jumba bovu. Jumba bovu ni jumba lililohamwa, hawaishi watu ndanimo. Tazama jumba bovu lilivyo, utaona limejaa vumbi, buibui zimetanda kila kona, menda ndo zinatembelea humo, nyasi zimeanza kuota. Mtume anafananiza kichwa cha mtu asiyekuwa na chochote katika Qur'ani kama nyumba hiyo, hamna kitu. Tujihitamu ndugu zanguni, na acheni vijana, musikatiki nguvu na wale watakaokwambieni kwamba ukisoma utakuwa hauna chochote. Bwana Mtume alieleza waziwazi akasema, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin, hakika ya Allah anawainua watu kupitia hii Qur'ani, na kupitia hii Qur'ani wengine anawashusha kabisa na kuwadhalilisha. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisaili almuslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi almurtada. Ikhwani, ha ana a'udu ilaykum wa usikum bitaqwa Allahi miraran wa tikrara, wa nas'alu Allaha al-azim al-jalil an yaj'alana min almuttaqin almukhlasin lah. Waislamu, nimerudi kwenu kwa mara nyingine na nikikuhusieni tena na tena na zaidi ya tena kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha, na nikimwomba Mwenyezi Mungu atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi ya hali ya juu. Waislamu, Qur'ani ndiyo kitabu chetu na sote tunakiri hivyo kwamba Qur'ani ndiyo kitabu chetu. Hivyo isiwi ni madai ya kwenye mdomo, kwenye matendo sifuri. Kule kwetu utakuta masajidi nyingi vijana ndo maimamu wanawasalisha watu msikitini, lakini kuonesha kwamba wazazi wakati mwingine wamefeli katika hilo. Hata hao vijana mpaka amefikia kwa kiwango hicho alichofikia, utakuta ni juhudi yake yeye kama yeye, hakuna nguvu ya mzazi. Amejituma yeye Kama yeye ndio Mwenyezi Mungu akamfungulia akafikia hapo alipo, lakini mzazi hayupo masikini. Na wengine wazazi wamewapeleka watoto madrasa pale walipofeli sekula. Alisoma mpaka darasa ya 7, masomo yamekuwa mazito, ndo anaambiwa sasa uende madrasa, kana kwamba madrasa yanapelekwa wale ambao wamefeli katika sekula. Baada ya kuona hakuna cha kufanya, naye utafanya nini? Ndo anapelekwa madrasa. Na huyo ndo ametokea kuwa anawasalisha Waislamu msikitini kwa ile juhudi tu ambayo imefanya ya kusukumwa kama hivyo. Ikhwani, nitizameni hilo. Kule kwetu sijui hapa kwenu kwamba iko hivyo tena. Wengine wamechukua muda wa kusomesha Qur'ani watoto ni miezi miwili kwa mwaka. Kama hivi tunakwenda Julai, ikifika Julai ndo masomo yote shakula wamefunga. Hapo ndo utakuta madarasa yamejazana, walimu wanachoka kweli kweli. Ikifika Septemba masomo yamekwisha, Qur'ani tena muda wake umekwisha. Yani masomo ya miezi miwili, tunataraji kweli tutapata natija kwa mtoto huyo? Kwani tuwasomeshe watoto dini. Ukimjuza mwanao kumjua Allah, Allah atamjuza kukujua wewe. Mtoto akimjua Allah, Mwenyezi Mungu kupitia hiyo Qur'ani atamweleza kwamba waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Hata kutupa kwa sababu amekisoma kitabu chake Mungu. Ikhwani, litizameni hilo na tusiwi wavivu kupita maelezo. Qur'ani ina fadhila, ina ajira nyingi na thawabu nyingi. Na ndio maana mwanzo nikatanguliza nikasema kuna watu waliokuwa na kazi nzuri kama walimu wa madrasa. Kwa siku kuanzia asubuhi ile saa 1 mpaka dhuhuri au kubaili dhuhur, anatoka amejaza katika banki Rahmani mrundo wa thawabu. Sikiliza nikupe hicho chuma. Bwana Mtume alieleza katika hadithi akasema, man qaraa harfan fi kitabillahi falahu hasana, yoyote ambaye atakayesoma herufu moja katika kitabu cha Allah ana jema moja. Herufu moja una jema moja. Tena Mungu akasema wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na jema moja unalipwa 10 mfano wake. Tena Mtume akataka kutuweka wazi, labda pengine tujaelewa, akasema wala aqulu alif la mim harf, wala mimi sijasema kwamba mtu akisoma alif la mim ndo harf, la, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Lakini alifu ni herufu na lamu ni herufu na mimu ni herufu. Kwa maana mtu akisoma alif lam mim ana thawabu 30 kwa muda wa sekunda moja. Akisoma qul huwallahu ahad, hii aya ina harfu 11. Akisoma hiyo aya ana thawabu 110 kwa muda wa sekunda 2. Unaonaje ukisoma safha yote? Unaonaje ukisoma sura kamili? Unaonaje ukisoma juzuu lizima? Utatoka katika majlisi yako hiyo na thawabu za kiasi gani? Tuisome Qur'ani ikhwan, ina fadhila na thawabu nyingi. Na yule ambaye atakayepuuza, hakika huyo ana mzigo mkubwa siku ya Kiyama. Na siku isoma na maliza, tuisikilize Qur'ani. Majumba yetu hayalii Qur'ani, Qur'ani haisomwi. Wakati mwingine ikifika mwezi wa Ramadhani ndo utasikia zile redio zinafunguliwa, Qur'ani hazipo mpaka mijini. Sijui huku kwenu kwa vipi. Kule kwetu Bujumbura miziki ya hawa wahuni wahuni inasumbua kila kona. Utakuta vijana wa Kiislamu ndo ma DJ, DJ Karimu anajiita, DJ Masudi, tena mpaka na Masudi Pro, Muislamu huyo anajiweka. Utamkuta yeye ndo DJ, kazi yake ni kuliza miziki pale. Qur'ani haisomi maskini. Tuisikilize Qur'ani, ina thawabu kubwa. Bwana Mtume Muhammad yeye mwenyewe aliisikiliza Qur'an. Namaliza hayo. Yuko kijana mmoja anaitwa Abdullah ibn Mas'ud.
Ni mmoja katika vijana wadogo wadogo waliosoma katika chuo cha Bwana Mtume Muhammad. Huyu bwana alikuwa anasoma Qur'ani vizuri sana, mpaka Mtume akasema anayetaka kusoma Qur'ani kama ilivyoshuka fa alayhi biqiraati Ibn Mas'ud, asome kwa kisomo cha Ibn Mas'ud. Siku moja alikaa Bwana Mtume na huyu kijana. Mtume akamwambia yule kijana, iqra alayya alquran, nisomee Qur'ani. Yule kijana akashangaa, akamwambia aqra wa alayka unzil, nikusomee Qur'ani na Qur'ani imeshuka kwako? Mbona unanishangaza Bwana Mtume? Ni wewe ndio nisomee mimi, sio mimi nikusomee wewe. So wewe ndio Qur'ani imeshuka kwako, ni wewe ndio nisomee. Sikiliza, Mtume anasema napenda kusikia Qur'ani kutoka kwa mtu mwingine. Kijana akajikoncentrate, kakaa vizuri, akaanza kushusha zile ayat. Suratun Nisa ndo alifunua kijana. Bwana Mtume anakaa anasikiliza. Huu ni Mtume. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Akashuka kijana. Bwana Mtume anakaa anasikiliza mpaka kijana alipofika sehemu Mwenyezi Mungu anasema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Itakuwaje hiyo siku ya Kiyama, siku ambayo tutamleta kila nabii awe shahidi kwa umma wake, na wewe Muhammad tutakuleta kuwa shahidi kwa umma wako. Kijana alipofika katika aya hii, kiukweli Bwana Mtume Muhammad alishindwa kuendelea nasikiliza maneno yake, akamwambia hasbuk. Kijana ameinamia vile, Mtume akamwambia hasbuk, imetosha. Na ndio maana hata kwenye misabakati ya Qur'ani mtawaona wale majaji wale ambao wanajaji, utasikia wakati mwingine wanatumia hili neno hasbuk. Hili neno limetoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Na hapa tunawaambia mpaka wale wanaosoma Qur'ani, baada ya kumaliza Qur'ani anasema sadaqallahu alazim. Hii haina dalili kutoka kwa Mtume. Mtu anaweza akasema Allah amesema qul sadaqallah, lakini hatujapatapo kumwona Mtume wala masahaba baada ya kumaliza kusoma Qur'ani akasema neno hili. Na kama ingelikuwepo basi hii ndio ingelikuwa nafasi yake. Hapa hapa Bwana Mtume asingesema hasbuk, angelisema sadaqallahu alazim. Lakini Mtume hakusema hivyo, kaambia hasbuk. Na yule kijana baada ya kuambiwa hasbuk, na yeye hakusema sadaqallahu alazim, alifika na nyamaza. Tuisikilize Qur'ani ndugu zanguni. Qur'ani ni kitabu chetu, Qur'ani ni desturi yetu, Qur'ani ndio katiba ya maisha yetu. Ikiwa tutaiweka nyuma ya migongo yetu, hakika tutakuwa tumejidhalilisha sisi wenyewe. Ala wasallu ala hadha albashir akrama rasulan wa khayra nadhir وقد أمركم بذلك اللطيف الخبير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فامتثالا لأمر الله وحبا وتكريما برسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة الباقين المبشرين بالجنة وعنا معهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمنا، وانفعنا بما علمتنا بكرمك يا أكرم الأكرمين وبجودك يا أجود الأجودين. أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السقط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإيساء إلى الإحسان، Wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i alkhairati kulliha ya rabbal alamin. Atina fid dunya.